Naitwa Maulidi Mtulia, mbunge wa jimbo la Kinondoni, bunge la mjini kabisa. Leo hapa tuna kongamano la wazazi. Kama unavyojua, Chama cha Mapinduzi kina jumuiya zake tatu, kwa maana jumuiya ya vijana, jumuiya ya wanawake UWT na jumuiya ya wazazi. Nakumbuka mtakuwa mmeona kijani kijani ile Kinondoni ya kijani, Morogoro ya kijani, mahali mbalimbali inataja kijani kwamba ile ni shughuli ya vijana. Sasa wazazi wamekuja na makongamano na kauli mbiu yao ni wazazi sema nao, kwamba kero yako ndio wajibu wetu, kwamba wazazi wanahamasishana waseme na wananchi ili wananchi watoe kero, na zile kero watakazozitoa wananchi kwa jumuiya ya wazazi ndio wajibu wake kuhakikisha natatua hizo kero. Kwa hiyo ni kauli mbiu ya kuwataka wanajumuiya wote wa wazazi wajitoe kwenda kwa watu, kwenda kuuliza kero mbalimbali, na zile kero wakizipata wazigeuze kuwa ndio wajibu wao kuhakikisha kuzitatua. Lakini kwa kuwa tunakaribia kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa hiyo tunatumia haya makongamano kuleta amsha kwenye chama na kuandaa viongozi wetu wa chama wa ngazi za kata, matawi na mashina wawe tayari kwa ajili ya kujiandaa na uchaguzi wa serikali ya mtaa. Tunawapongeza, tunawaandaa kwa ajili serikali ya mtaa. Tunataka hamasa, watu wahamasishwe kujiandikisha, lakini watu wahamasishwe kwenda kuchagua ili lengo la demokrasia litimie. Na unajua kwamba nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia, na ili demokrasia itimie, sisi Chama cha Mapinduzi tunawajibika kwa sababu sisi ndo tumeleta demokrasia wakati tunaongoza, na tuna wajibu wa kuilinda demokrasia inakuwepo, na demokrasia lazima ihamasishwe. Kwa hiyo tunatumia makongamano yetu haya kujiandaa sisi ili kwenda kwa wananchi, kwenda kuwahamasisha wajitokeze kwa wingi kujiandikisha kwenye serikali za mitaa, kisha wachague chama watakachoona kinafaa. Lakini kwetu sisi Chama cha Mapinduzi tunaamini sisi tuna sifa zaidi, na tunaamini vyama vingine vina wajibu wa kusema vinginevyo, lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaamini sisi tuna wajibu mkubwa zaidi wa kuhakikisha wananchi wanajiandikisha na wanapiga kura, na wakipiga kura watuchague sisi tuliowahamasisha kwenda kujiandikisha. Kwa hiyo hayo ndio mambo tunafanya, na kwenye kongamano hili tunahamasisha kuhakikisha wenye viti wetu wa mashina wanakuwa nani. Hayo ndio mambo ya msingi ambayo tunaita kwenye kongamano hili.
Na kwa nini labda hasa imekuwa kwa ajili ya msimu huu wa kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa?
Kama nilivyoendelea kusema kwamba nchi yetu kwa mujibu wa katiba ni ya demokrasia, na demokrasia ni kuchagua, uhuru wa kuchagua, na sisi kwa sababu ndio wenye dola tunawajibika kuhamasisha. Kama unavyoona uchaguzi huu unasimamiwa na serikali za mitaa na Wizara ya TAMISEMI, na Wizara ya TAMISEMI iko chini ya ofisi ya Rais. Kwa hiyo unaona ofisi ya Rais inahusika moja kwa moja kwenda kuhakikisha wanasimamia uchaguzi. Lakini ili uchaguzi ufanyike lazima wananchi wajitokeze, na ili wananchi wajitokeze lazima wahamasishwe. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio chama dola, pamoja sisi ndio tunaenda kugombea, lakini pia tunalazimika tuhamasishe uchaguzi, kwa sababu ikitokea wananchi wakujitokeza, wakajitokeza watu 10 alafu wakatuchagua sisi, jamii yote itatuona sisi tumeviza demokrasia. Kwa hiyo japo tunataka tuchaguliwe, lakini lazima tuchaguliwe na watu wengi, na watu wengi wajitokeze, na hiyo ndio dhamana tuliopewa kwa mujibu wa katiba kuhakikisha nchi hii inaendelea kuwa nchi ya demokrasia, nchi ya vyama vingi, chaguzi inafanyika kwa maana uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu.
Na moja ya kauli ambazo zimesikika zikizungumzwa na wapinzani, wao wanazuiliwa kwamba wakose kufanya kama hivi ambavyo labda nyinyi mnavyofanya, lakini kikubwa zaidi wanadai kwamba nyinyi wa CCM mnawaogopa, mnajua kwamba wao wakizungumza ina maana kwamba wao watapata fursa ya kufanya kwamba nyinyi muweze kukosa nafasi kadhaa katika nafasi hizo za uongozi.
Hiyo dhana hiyo inasemwa, ni mimi nimesikia, lakini haina ukweli. Haina ukweli kwa sababu kwanza huu mkutano wetu ni mkutano wa ndani. Huu ni mkutano wa ndani unauona tunaofanya ndani ya ukumbi. Kwa hiyo vyama vyote vimeruhusiwa kufanya mikutano ya ndani. Hilo moja. Lakini la pili, mimi ni mbunge. Kwa mujibu wa maelekezo yaliyotolewa na vyombo vya dola kwamba baada ya uchaguzi mbunge aachwe afanye kazi. Kwa hiyo mimi nina ruhusa, nina kibali cha kufanya kazi kama walivyopewa vibali wabunge wengine, lakini hawafanyi kwa sababu tu hawafanyi siasa za kweli, wanataka siasa za ulaghai, za uongo, kwamba mtu amepewa fursa, mbunge anaruhusiwa kufanya mikutano, Diwani unaruhusiwa kufanya mikutano, mwenyekiti wa serikali ya mtaa unaruhusiwa kufanya mkutano, rais anaruhusiwa kufanya mikutano. Hawafanyi mikutano. Badala yake wanatumia kisingizio kilichosemwa kwamba watu wasiokuwa na mamlaka, wasiochaguliwa na wananchi, wasiwafanyie fujo waliokabidhiwa dhamana na wananchi, kwa sababu mfumo wetu uchaguzi kila baada ya miaka 5, aliyechaguliwa akapewa dhamana na wananchi aachiwe muda afanye kazi, apimwe baada ya kumaliza muda wake. Ndio wale wauni wauni ambao walikuwa wanapita kwenye majimbo ya watu kwenda kufanya fujo wamezuiliwa, lakini kwa kushangaza hata wale wenye dhamana hawafanyi. Sasa mimi hapa nafanya, kwanza nina uhuru, nimefanya ndani, nina uhuru wa kwenda nje, nina uhuru wa kwenda kufanya mkutano wa hadhara, nina uhuru wa kufanya chochote, kwa sababu mimi ni mwakilishi wa wananchi, niko ndani ya wakati wangu, niko ndani ya jimbo langu, nina haki ya kufanya. Na nikuhakikishie kwamba serikali imetoa mwongozo, wabunge wote walioshinda, madiwani wote walioshinda, wenyeviti wote wa serikali za mtaa walioshinda wanaruhusiwa kufanya mikutano kwenye maeneo yao.
Na unaiona wapi au unaionaje CCM sasa kuelekea kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa?
CCM iko ngali ngali, CCM imeshajiandaa. Tunahakikisha kwamba tunaenda kuchukua mitaa yote na wajumbe wote kama sio wengi. Na ukitazama namna tulivyojipanga, namna tulivyokaa ni tofauti chama chetu na vyama vingine. Wakati wao wanapiga piga soga, sisi tunafanya kazi. Ukiangalia hapo nyuma unakuta umati wa watu, au ni wajumbe wa mashina, wajumbe wa kamati za mashina. Mjumbe wa shina anajua wanachama wake wote katika shina lake. Tumekwenda chini mpaka kwenye mizizi, kila mtu anajua wajibu wake. Tumejipanga. Wakati wenzetu wanapiga piga soga na kutafuta ufadhili wa wazungu na utetezi wa wazungu, sisi tunachapa kazi. Tukiingia kwenye boksi lazima sisi tutashinda.
Shukrani sana.
Afwan, nashukuru sana.